Bwana, mambo vipi? Katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimeweza kukutana na posti hii ambayo unaiona ndugu mtazamaji. Huyu ni bwana mdogo kabisa ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya hayo ambayo unayaona ndugu mtazamaji. Ni kwamba huyu dogo ana uwezo mkubwa wa kutengeneza au kujenga miundombinu kama unavyoweza kuona. Hii ni miundombinu tofauti tofauti ya mikoa tofauti tofauti ambayo ameweza kuitengeneza katika eneo moja. Ni uwezo mkubwa sana, hata sijui nimuite engineer, sijui nimuite mhandisi majengo, sijui nimuite nani. Lakini natumai kwa wale wenye taaluma husika ambayo sawa na ambao wanafanya dogo watakuwa wanaelewa nini kimefanyika. Ni uwezo mkubwa kwa kweli, bila kificho. Ni kipaji kimoja kikubwa sana kutoka nchini Tanzania kwa kutokea. Ukiangalia umri wake na anayoyafanya ni makubwa. Hapa katika hii video ndugu mtazamaji, hapa bwana mdogo ameweza kutengeneza miundombinu ya sehemu mbalimbali yakiwemo madaraja, barabara, flyover. Lakini hapa kuna pia alicho nishangaza zaidi ni pale alipoweza kutengeneza daraja la Kigamboni, ambapo amedai yeye mwenyewe kwamba kama alivyokiri ameweza kutengeneza daraja la Kigamboni, lakini hajawahi kufika Kigamboni hata siku moja, wala Dar es Salaam hajawahi kufika. Lakini alipoulizwa uliwezaje sasa, ulijuaje, anadai kwamba ameangalia tu kwenye TV na akaweza kulijua na akaweza kulitengeneza eneo hili. Lakini pia kuna stendi kuu ya Dar es Salaam ya Magufuli dogo kaitengeneza. Lakini pia akajaribu kutengeneza pia uwanja wa Taifa. Lakini pia kuna stendi kuu Dodoma kaweza kujenga dogo katika eneo moja. Sasa nisimalize maneno mengi, twende tukamsikilize. Lakini pia ndugu mtazamaji, usiache kutoa komenti zako. Unahisi dogo ni nini asaidiwe au kifanyike nini kutoka kwenye mamlaka husika? Kwa mfano serikali ifanye nini juu ya huyu kijana, juu ya uwezo wa huyu kijana. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante.
Kitu chochote kile.
Hmm? Unataka uwe mtengeneza barabara?
Barabara au kutengeneza magari.
Kutengeneza magari.
Nakimbia.
Sasa mwambie baba yako akulipie sasa gereji. Hmm? Sasa mpaka vidaraja unatengeneza?
Hivi hapa barabara, magari yanapita chini, magari yanapita.
Ah, wadogo noma.
Ile kule daraja lile. Magari mengine chini.
Eh, ese. Kwa kweli noma. Sasa kwa hapa umeweka nini daraja hizi? Nguzo hizi. Na huku nako nini?
Hapo hivyo Dodoma.
Huku ni kijiji.
Dodoma.
Dodoma. Afu huku
Hapa hivi Dodoma, hapa hivi Arusha.
hapa Dodoma.
Hapa Arusha.
Hapa Arusha. Arusha.
Alafu Morogoro pale.
Morogoro hapa katikati.
Kibaiko hapa hivi ndio naweza kupatengeneza pale.
Hapa ndo natengeneza kibaiki. Eh,
Mtaani ndio ile daraja kubwa limepita. Daraja.
ndo la Mtanana. Daraja la Mtanana.
Alafu yaani hapa wote mpira uwanja na ndio, yaani hapa dawa.
Hapa ndo da. Eh, da. Eh.
Ili hapa ndio nilikuwa nadai nitengeneze daraja ya Kigamboni.
Ndika.
Ili hapa.
Sasa Kigamboni wewe ulienda lini?
Naangalia tu kwenye video.
Unaangalia tu kwenye video. Eh. Ese. Ah, kwanza kesho sasa uanze kuja gereji, sawa? Eh, asubuhi. Amka asubuhi njoo fanya usafi pale nini? Sawa? Eh, fanya usafi na wenzio uanze kuja gereji. Sawa mzee? Eh.